Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa VOP TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Mbio za Leo kinacholetwa nami mtangazaji wako Mudathir Rashid. Na katika mbio zetu za leo zimeweza kuishia katika Baraza la Sanaa ambapo kuna presi ya ukabidhiwaji wa cheti cha usajili wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar. Tuwasikilize, wana mengi mazuri zaidi ya kutuambia.
Karibu mwenyekiti.
Habari za saizi, vipi hali? Salama. Kwanza kabisa na mimi nianze, ndugu viongozi ambao tumewalika katika press hii, lakini wadau wapenzi wa sanaa, ndugu waandishi wa habari, kipekee kabisa.
Manda
Kwanza niseme salamu alaikum.
Tiba asili.
Aya, mie naitwa Ali Simba Abdullah,
Kwa hiyo tunadogo tuko.
ni rais wa muda wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, SHISAZA. Tunaita SHISAZA ni Shirikisho la Sanaa Zanzibar ambalo limesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa ya nambari 7 2015. Kama ilivyo kawaida, chini ya mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar. Na lengo kubwa tumewaita hapa waandishi wa habari kwanza kuelewesha hii SHISAZA, Shirikisho la Sanaa Zanzibar ndo nini, na hii sio kwa ajili ya viongozi tu peke yao waendelee kubaki nalo, lakini pia kwa ajili ya wadau na wanajamii, lakini na wasanii tofauti ambao waliokuwekwa wako nje ya muhimili huu waelewe kuna jambo gani kubwa.
Hata producers
Tumeanzisha Shirikisho la Sanaa Zanzibar kwa makubaliano na mpangilio wa vyama vya sanaa Zanzibar, ambavyo vipo vyama vya sanaa 11 ambavyo vimekusanya na vimeungana kwa pamoja kuanzisha shirikisho hili.
madufu Nashdi bado, lakini wapo katika mchakato. Ngoma asili bado.
Kuna chama cha Taarab Zanzibar, lakini kuna chama cha Taarabu Asilia Zanzibar, kuna chama cha mziki mubashara, kuna chama cha waimbaji Injili, chama cha Injili Zanzibar, kuna chama cha wachoraji Zanzibar, kuna Zahla Zanzibar High Learning Art Association. Maana yake ni sanaa zile ambazo zinazofanyika vyuo na vyuo vikuu.
Wanajua
Lengo maana yake mpaka kule kwa upande wenzetu sanaa iendelee kufanyika.
orodha nayo pale.
Lakini pia kuna sanaa za uchoraji. Zipo sanaa tofauti ambazo zimeungana na kuna viongozi wao. Lakini tumesema sasa tunaelekea katika shirikisho. Lengo tunaona sasa hivi dunia kiujumla nini inahitaji. Na kwa upande wetu sisi Zanzibar, sanaa zetu tunaziona kila siku haziwi, na tuna sanaa nzuri sana. Na unaona wasanii wetu wa Zanzibar wakitoka Zanzibar wakenda nje ya Zanzibar wanafanya mambo makubwa sana na mazuri sana. Lakini hapa Zanzibar kwa upande wetu bado hatujawa tuna chombo ambacho kitakachokuwa kinafanya nini? Kinawabeba, kinawasemea, kinawasimamia wasanii wote Zanzibar. Tukasema sasa kama viongozi wa vyama vya sanaa Zanzibar, twende na Shirikisho la Sanaa Zanzibar ambalo litakalobeba vyama vyote, wasanii wote, na hilo litakuwa chini ya wizara na Baraza la Sanaa. Maana yake wao ndio itakuwa wanafanya nao kazi wakubwa. Kila siku tunasema wasanii hawapati fursa tofauti. Sasa shirikisho litakuwa liko wazi na litakuwa lina uwezo mzuri sana wa kusema na wizara, maana yake itakuwa ni muhimili wa serikali, maana yake na wasanii. Hata ukipata jambo lako lolote, maana yake shirikisho litakuwa lina uwezo wa kukutetea, sajiliwe. Lakini pia vyama vikishajua vitakuwa vinaleta rekodi kupitia Shirikisho la Sanaa. Shirikisho la Sanaa litawasimamia, litahakikisha kwamba wasanii wote ambao waliokuwa wamesajiliwa ndo wanapata fursa mwanzo za kisanaa katika serikali yetu. Na Baraza la Sanaa tayari wamesema kama walezi wetu watahakikisha wanalisimamia kwa hilo. Lakini pia kwa maelezo yao mafupi, pia leo hapa tumekuja dhumuni na ndugu waandishi wa habari, najua nyie ndo wapaza sana sauti. Leo tutakabidhiwa usajili na kibali cha shirikisho hili la sanaa kufanya kazi Zanzibar, ambayo itakuwa tupo kisheria kabisa na kwa usimamizi wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Kwa hiyo mrajisi atakabidhi, lakini tukitoka hapo tunaelekea katika uchaguzi. Huu hatutoongea sana. Sisi kama viongozi wa muda ambao tuloaminiwa na viongozi wa vyama vya sanaa Zanzibar, tuhakikishe kwamba tunalisukuma gurudumu hili, na pia tunahakikisha kwamba tunawaweka wasanii pamoja, tuongee sauti moja.
Tukusanyike, tuungane kwa pamoja mpaka hapa tulipofikia. Tunasema tunashukuru sana, na hili pia kipekee najua leo mrajis atakapomaliza kutukabidhi usajili huu leo, pia mrajis yeye mwenyewe atakuwa na timu yake na kamati zake ambazo zitakazo sasa kwenda kuunda shirikisho ambalo litakalokuwa litakwenda kiuhakika, na hilo naamini wataandaa uchaguzi, na ndio hichi kitu ambacho cha mwisho ninachokisema, kutakuwa na uchaguzi. Hii sio sehemu yangu mimi sana kusema, kwa sababu mkurugenzi wa uchaguzi watakuwa ni Baraza la Sanaa wakisimamiwa na katibu mkuu wa wizara. Kwa hiyo yeye pia ataongea kimapana yake kidogo na atatoa maelekezo hayo makubwa. Lakini kwa ufupi niendelee kusema, ndugu viongozi, tuendelee kushajihika sana na ili swala la shirikisho, sote tuko pamoja. Sasa tunakwenda kuona na kufuta vilio vya wasanii wote Zanzibar. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndugu Mrajis, karibu.
Mwenyekiti wa kamati ya mpito ya Shirikisho la Sanaa Zanzibar, kakaangu Ali Simba, Rais wa chama cha wasanii wa kizazi kipya tunaita Zenji Flavor, comrade mwenzangu, huyu nasema comrade mwenzangu, rais na katibu wa chama cha kizazi kipya, makamu mwenyekiti wa chama cha filamu Zanzibar, nikitambua wenye viti mbalimbali wa vyama vyetu vya sanaa Zanzibar, makatibu wa vyama vyetu vya sanaa mbalimbali mliopo. Imani yangu hatuna waalikwa leo, lakini niseme waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkutano huu wa leo si kwangu mie tu kama mrajis ama mtendaji ndani ya Baraza la Sanaa, ni muhimu. Sisi baraza hatuwezi kufanya bila wasanii, lakini kwa upande wa pili wa shilingi mnasema na wasanii hamwezi mkafanya bila ya baraza. Hiyo ndo sababu ya haja, baada ya kushauriana na kamati na baada ya utashi wa kisheria aliotakiwa kuufanya, tukasema tuitane kwenye mkutano huu siku ya leo, hata kama ni mfupi, lakini tuyajadili na tuyapange haya. Nililazimika kuwa mkali sana kwenye mkutano huu, lakini kwa sababu sio hulka yangu, baadaye kidogo nitawaruhusu wanahabari watuachie nionyeshe hisia zangu, na nitaonyesha biiznillah. Lakini kwa sababu nimetakiwa niyafanye yale ambayo niyaseme kwanza, halafu niyafanye baadaye, tutaendelea kuyazungumza na kuyapanga kama sisi katika mkutano wetu wa kawaida wa ndani. Tutawaruhusu wanahabari, wao wataenda na mengineyo, wakatutengezea habari yetu ya leo. Sisi tutaendelea kubaki kwa muda mchache tena ili kuendelea na hatua zinazofuata. Kwa nini tumeitana? Tayari mimi nimeshasajili shirikisho, na shirikisho hili nitoe kidogo historia ya mchakato. Liliasisiwa katika mkutano ambao tuliufanya mwaka jana, miezi 6 baada ya mimi kufika Baraza la Sanaa, nikawa na hamu ya kuwaita wasanii wote Zanzibar. Nikawaita katika ukumbi huu, lengo ni kujuana. Kwa mwaka ule nilikuwa mpya, kasema wasanii hawanijui, waje wanijue, lakini pia na mimi siwajui, wengi siwajui, wachache tu nilikuwa najua wale ambao nilizoea kuangalia enzi hizo. Kwa nikasema tujuane. Sasa katika kupokea maoni kwa wakati ule kulikuwa kuna vyama vichache, kikiwemo chama cha Zenji Flavor na chama cha Kuwaza, lakini pia kukawa kuna chama cha wasanii waigizaji, lakini kwa wakati huo nacho kilisimama. Niliambiwa kuna miaka kadhaa kilikuwa kama hakipo katika maongezi ya mkutano ule. Basi kutokana na maoni na maongezi yale ambayo tulijadili, nikahisi hivi vyama sasa viendelee, kwa sababu kumbe kuna sanaa nyingi sana, sio kizazi kipya tu, sio uigizaji tu, sio ushairi, kuna sanaa nyingi sana. Nikaendelea kushaurika na wasanii nyie kwamba kuna haja ya kuendeleza Vuguvugu la kuwepo kwa vyama mbalimbali vya sanaa Zanzibar, ili kwa madhumuni ya kuwa na majukwaa ya kitathnia ya kujadili sanaa ndani ya vyama vyetu. Hiyo ilikuwa ndio sababu ya msingi. Kwa wakati ule niliamini watu wengi walihamasika kwa sababu yalikuwa ni mawazo yenu wenyewe ni wasanii. Sisi kama baraza tukapewa hayo kutekeleza, kuhakikisha kwamba tuna vyama vingi tunavyovisajili vya sanaa. Kwa hiyo nikaendelea kulisimamia hilo. Wengi mnakumbuka na wengi mliona umuhimu na mlihamasika, niwapongezeni sana. Baya lilikuja kutokea baadhi ya wasanii wachache sana. Tulipokuwa kwenye mkutano hapo, anatoa mawazo kwa umuhimu wa kuwa na vyama, kwa sababu walikuwa wanatoa uzoefu wa nchi mbalimbali. Ukienda tu Tanzania bara wanavyo, Kenya wanavyo, South Africa wanavyo, Nigeria wanavyo. Kwa nini Zanzibar tuko nyuma? Lakini wasanii baadhi yao hao wakitoka hapo nje wanasema kwani vyama vina umuhimu gani? Nilikuwa nashangazwa, lakini nikasema sio yote ni sawa. Ndo hulka ya mchele huwa unachua, au sio? Haikuniumisha kichwa. Safari ikaendelea, tukaunda vyama. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya mpito, tuna idadi ya vyama 11 sasa Zanzibar, ambapo sawa na asilimia 95 ya wastani wa wasanii wa Zanzibar wamejiunga na vyama vya sanaa mbalimbali. Ni tasnia chache ambazo bado hawajaunda, lakini bahati nzuri nao washahamasika kweli, wanatamani hadi kufikia hii leo, na wameshaleta mapendekezo, wametaka baraza tuwasaidie na wao tasnia zao zisimame na vyama kama tasnia nyingine, jambo ambalo tunaenda nalo. Nafikiria muda mfupi na wao watakuwa na vyama katika tasnia nyingine. Sipendi kuzitaja hapa wakajisikia na huzuni katika hatua ambayo kubwa tuliofikia leo, kama wao wanajihisi au tukiwataja hawamo kwa sababu wao bado hawajaa na vyama, tutaweza kuwahuzunisha. Lakini wasihi, nipo kwa ajili ya kuwapokea, kuhakikisha mashirikiano ya dhati yanatoka ofisini kwetu kwa ajili ya kuwa na wao wasimame kama walivyosimama wengine.
Okay. Naitwa Amina Omari Juma, usanii Siti Amina. Ni msanii balozi wa utalii Zanzibar, lakini pia mwenyekiti wa mpito wa chama cha muziki mubashara, yani chama cha muziki wa live band Zanzibar. Kiukweli kwa shirikisho hayawi hayawi leo yamekuwa kama wasanii, na ninaamini kwa wasanii ambao tunajielewa, tunajitambua Zanzibar, leo itakuwa ni siku yetu muhimu sana sana, kwa sababu hichi ni kilio cha siku nyingi. Hakuna maendeleo yoyote bila ya umoja, hakuna duniani. Wenzetu wameendelea kote kwa sababu ya kuwa na nguzo moja ambayo sauti moja iliyoshikamana, ndio maana wamepata maendeleo. Kwa hiyo kwa Zanzibar, licha kuwa kisiwa chetu ni kidogo, basi huu muungano rasmi wa shirikisho la sanaa kwetu ni imani kubwa kwamba tunaenda sasa kwenye maendeleo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni wito kwa wasanii wote Zanzibar kwamba wakati umefika, na uko mbele safari isije kuwa ni lawama kwamba kwa nini, kwa nini, hapana. Nguzo ndo hii, tuje pamoja, tulishike hili shirikisho kwa pamoja, tuweze kutatua matatizo yetu kwa maendeleo.
Wito wako kwa wale ambao bado mwamko wao ni wa kusitasita, tayari elimu imetolewa, kuponda maendeleo ni upi hasa?
Kwa wasanii of course tunajua kwamba wapo, vyama vipo vimejitahidi, Baraza la Sanaa lipo, mrajisi yupo amejitahidi kadri ya uwezo wake, lakini of course changamoto bado zipo kwa wasanii ambao bado wanaona kwamba haina faida ya kwa vyama, hakuna faida kwa shirikisho. Kwa hiyo mimi tu nataka kuambia, ukitaka kwenda mbali, ukitaka kufika mbali, muende pamoja. Ukitaka kwenda peke yako hauwezi kufika mbali, yani amini hivyo. Kwa hiyo imefikia point kuna vyama sasa hivi. Jiangalie tasnia yako, unafaa kwenye chama gani, jikaribishe karibu kwenye huo umoja wa vyama ili uweze kuweka nguvu, kwa sababu shirikisho litaletwa nguvu na vyama. Kwa hiyo ningeomba wasanii wakajikaribishe karibu kwenye vyama vyao ili shirikisho hili lije kuwa na nguvu zaidi.
Tukushukuru sana.
Asante.
Umoja utaweza kusaidia.
Mimi nakufahamu na nakujua.
Kwamba changamoto kubwa watu, jina langu naitwa Mohamed Abdalla Laki, jina la sanaa natumia Lucky Promise.
Jina lako?
Changamoto haswa watu walikuwa wanaifikiria kwamba umoja utaweza kusaidia kwa sababu vyama havikusaidia je kuwa ili shirikisho, lakini kwamba sio kweli. Kama tulivyotoa mifano, tumeona wenzetu jinsi gani walivyojikomboa kupitia vyama pamoja na mashirikisho. Ikiwa mimi nimeshiriki kuzinduliwa shirikisho la bara, nakumbuka mwaka juzi marehemu akachangia kwa simu milioni 100 pale uwanjani ukumbi wa Nyerere Dar es Salaam. Kwa hiyo kumbe shirikisho ni chombo ambacho kila mtu anaweza kukiamini, alafu shirikisho ndio akawasimamia wenzake vyama pamoja na wasanii. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba changamoto kubwa vyama havikusaidia kitu, shirikisho lije kufanya nini? Hiyo ni changamoto kwa baadhi ya wasanii wa Zanzibar. Lakini changamoto nyingine kubwa kwamba bado hatujakuwa wawazi baadhi ya wasanii kwamba kitu kinachotuhangaisha ubinafsi, mimi kwanza. Hii changamoto hii kama haijaondoka basi kuna baadhi ya wasanii tutawaacha, si wengine tunajitambua, acha tuendelee mbele. Na ndio maana tulikuwa tunaamini haya, na kwa sababu tumetembea, tumesoma na tumejionea kwa wenzetu.
Tukushukuru sana.